Kabla wazungu wakuje hapa kwetu, wazee walikuwa wamejua vile wanajipanga, na pahali pazee wako maneno hapaharibiki. Pale mwanzoni watu walikuwa wanauza bidhaa, kama uko na maize ama sorghum unampatia millet ama nakupatia samaki ama namna gani, ndugu yangu? Barter trade ilikuwa zamani. Wazungu wakakuja hapa wakaleta mambo ya pesa. Ndugu yangu, kama huna pesa maisha ni ngumu. Kama huna pesa na wewe ni mwanaume, ni mawazo, sikudanganyi, it hits everyone. Tukiwa hapa, let us be serious of our life. Mimi saa zingine naona machungu sana, walikuja hapa heckling. Tukikuja hapa na watu wametoka mbali sana, wengine wanatoka Kajiado, wengine wanatoka Kiambu, wengine wanatoka Machakos, kuja kuchukua yale maneno mnaongea ifikie watu wengi. Tukikuja hapa, let us be serious. Kuna kitu wazungu walileta ni pesa. Bila pesa bro, utaona shida sana. Na hii pesa ndio imeongeza ujanja na imeongeza chuki. Someone can kill you because of money. Please, kuna kitu inakuja hapa inaitwa budget. Tuongee hii maneno ya budget. Na kama iwezekanavyo, as the National People's Assembly tukue kwa meza tukipanga hii maneno ya budget. Nimetoka nikilobilobi kidogo, watukubali tukue kwa hiyo meza kama National People's Assembly, ama namna gani ya babu? Tafadhali, let us be serious. Mimi siwezi kuja hapa kwesta ama kwa dangazi. Tuongee maneno ya budget. Budget inakuja financial year 2025 2026 na inapangwa na wale watu ambao hawajui hata bei ya unga, inapangwa na wale watu hawajui hata bei ya sukari kwota ni ngapi, inapangwa na wale watu ambao hawajui hata nyanya inauzwa pesa ngapi, nyanya moja ama kitungi moja pale nyumbani. Mafuta wajui kwota ni pesa ngapi kipimiwa kwa ile kitu. Tafadhali, as National People's Assembly, let us avoid discussing things which do not concern us. As a community, unaweza tu kuwa unatoka jamii fulani ama jamii fulani. Mimi tangu niingie hapa Nairobi, watu wa Mount Kenya ndio wamenisaidia mpaka leo naweza ongea mbele yenu. I came here nikiwa mtu ambaye hata wale watu wananijua hawezi nini. So tusiweke ukabila. Walikuwa wananisaidia wakijua mimi natoka Nyanza. Mimi hata nikisikia mnaongea sijui jamii fulani jamii fulani, let us unite as Kenyans. Ama namna gani? Shida zetu ni moja. Tuache mambo ya ukabila. People from Othaya, wengine walikuwa wanatoka huko Nyahururu, hata wajui Kendu Bay iko wapi. Hao ndio wamenisaidia mpaka nimefika mahali niko. Kwa mawazo, kwa mambo mengine. So mimi tukiwa hapa, mambo ingine iko mbele yetu hapa June, July. Financial year budget 2025 2026. Nina lobby tukue kwa meza na nimejua tutasaidiana na babu hapa kusukuma hiyo na kina Frank Masiga na watu wote, tukiendesha maneno yenu tuendeleshe pamoja. Mambo ya chuki na fitina, tafadhali, mimi nawasihi tuache if we want to succeed. Today we are being ruled by people who organize themselves during the plural politics, plural democracy in inception in 1992. I really like Young Turks. Hakuna mtu ako nyuma kwa Young Turks. Si mnawajua Kiraitu Murungi, Raila Odinga, akina na hao wengine wako mbele, akina Martha Karua, YK92. Niambie ni nani anateseka? They organize themselves. If we can organize ourselves like Bunge la Wananchi, na tuache mambo ya ndogo ndogo na fitina, kuheckle one another here. Tafadhali, we can go very far. Uwe una support serikali, ungana na wale wana support serikali, msukume hiyo agenda. Mkipinga serikali, ungana na wale wanapinga serikali, muunganishe agenda, tukutane pale mbele, ama namna gani? So kwa sasa mi nataka tupige mchakato hii mambo ya finance bill, na finance bill Bunge la Wananchi lazima ikuwe hapo, wapende wasipende, ama namna gani? Lazima pia sisi tupatiwe budget, pia sisi lazima tupatiwe budget. Hatuwezi kama mahali hapa mvua ikija watu wanakimbia, ila hali tunaongea maneno muhimu ya taifa. So mimi nawaambia wenzangu tuachane na mambo ya heckling. Wale wanakuja hapa na mambo ambayo yasiyo kawaida, tafadhali, kwa heshima na taadhima, you are wasting your life and there's no need of wasting your life. Waste maisha ni kitu mbaya sana. Kikuja hapa, be a good listener. I'm very happy. Some of you here are very good listeners. When they go pale, mimi natembea hii Nairobi na hata Kajiado na kila mahali, unapata hao ndio machairman because they tap into the knowledge which you give and they go and put it there. So ukija hapa, wewe kazi yako ni kuheckle tu, heckle tu, you will not be a youth forever. Kesho utakuwa mzee. Wale walikuwa wazee sahii walikuwa vijana kule. Utakuwa mzee aina gani? Will you die without even making something for your first generation? It's very painful, gentlemen. When we come here, make good relationship. Pamoja namna gani? Platform hii tumeifungua.
Nimelobby media wamekuja hapa. Come sell yourself. Come sell yourself. Ronaldinho hakuwa hivyo. Alikuwa hivyo kwa sababu ya coach. Alikuwa hivyo kwa sababu ya timu iko sawa. Na ile nini injection hakuna huku lue. Watu walikuja hapa kusikiza, kuja hapo uze agenda yako. Ukisucceed shika hata watu watano. Don't be selfish. Kitu inatumaliza ni selfishness na jealousy. Tuachane na hayo maneno. Sasa hii nimeleta mada tuongee mambo ya budget. Na hiyo ndio tutaendelea kuongea. Wewe kukuja hapa na siasa yako ya chuki, chuki ni wewe. Chuki ni wewe kabisa na ushindwe katika jina la Yesu. True. Way forward we are going to discuss mambo ya budget. Budget imewekwa pale na imewekwa na wale watu wajui shida zenu. The document I'm going to work hard to get it so that we get and read it. Na nimetoka huko nimekasirika sana. Budget yetu inapangwa na watu ambao hawajui shida zetu. Msidanganywe. Tuongee mambo yetu. Kwa hayo machache, mimi nafungua floor tuongee mambo ya budget na tutaleta documents hapa. Sijuzi nilileta minister hapa. Nilileta waziri hapa. Bado tutawaleta. Kwa hayo machache, vile vitu ambavyo tungependa ikuwe kwa hiyo budget. Si budget tunapiga kila siku. Kama gari ni 50 na unataka gari ya 40, sio ni budget. Unataka gari ya 30. Tafadhali tuongee mambo ya economy. Economy is very wide.